Leo mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba anayefanya mambo makubwa kwenye maisha yako ni Mungu, sio mimi. Anayekubariki maisha yako sio mimi, ni Mungu. Anayetenda jambo kubwa ambalo lilikuwa gumu haliwezi ukafanikiwa, leo lianze kufanikiwa ni Mungu, sio mimi. Leo mimi nakutamkia baraka za Mungu. Watu wengi hapa duniani wametoka kwenye levo ya kumwamini Mungu, wanawaamini wanadamu. Wametoka kwenye levo ya kumtegemea Mungu, wanawategemea wanadamu. Wametoka kwenye levo ya kumtukuza Mungu, wanawatukuza wanadamu. Wametoka kwenye levo ya kumtumainia Mungu, wanawatumainia wanadamu. Maandiko matakatifu yanasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Wewe ni mara ngapi unamwacha Mungu, unawaamini wanadamu? Ni mara ngapi unamdharau Mungu, unawaheshimu wanadamu? Ni mara ngapi Mungu unamweka nyuma na unawatanguliza wanadamu? Unatanguliza hali yako, unatanguliza vitu vyako, unatanguliza mali zako, unatanguliza watu wa karibu yako, huku Mungu umemwacha Mungu. Leo ukianza kuwatanguliza maadui na kuwaombea, utakuwa umemtanguliza Mungu. Leo ukianza kuwasaidia yatima na wajane, utakuwa umemtanguliza Mungu. Leo ukianza kuwajali na kuwapa haki watu walioonewa, utakuwa umemtanguliza Mungu. Leo ukianza kutoa sadaka, utakuwa umemtanguliza Mungu. Leo ukianza kujitoa kwa ajili ya Injili, utakuwa umemtanguliza Mungu. Leo ukianza kusali na kuomba, utakuwa umemtanguliza Mungu. Leo ukianza kufunga na kusema Mungu nisaidie, utakuwa umemtanguliza Mungu. Kwa kila jambo lolote kwenye maisha yako, Mungu awe ni moja, vingine vyote vifuatie. Bila shaka hata maisha yako mwenyewe, Mungu awe namba moja, maisha yako ndo yafuate. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwamba usijisumbue kwa neno lolote, nitakula nini, nitavaa nini, kwa sababu Mungu anayekuumba, aliyekuumba, anajua unataka kula, anajua unataka kuvaa, anajua unataka uenjoy hapa duniani. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, acha kujisumbua na hivi vyote vya dunia, na Mungu leo anaenda kukupa nguvu za utajiri. Na nataka nikwambie hivi leo, Mungu anaenda kukubariki ukafanikiwe kila mahali. Unaenda kufanikiwa kijijini, unaenda kufanikiwa mjini, unaenda kufanikiwa njia panda, unaenda kufanikiwa hadi milimani. Kila utakachokigusa, hata kapu lako la kukandia ngano litafanikiwa. Chochote utakachokigusa, kokote utakakokanyaga, utamiliki, utazaa matunda na kufanikiwa kirahisi. Maisha yako haujaumbika kuteseka. Maisha yako haujaumbika kutia huruma. Maisha yako haujaumbika kunyenyekea vitu, bali vitu vimeumbika vikunyenyekee. Ulipoumbwa ukawekwa hapa duniani, ulifanywa nabii wa kimataifa, ulifanywa mtu ambaye utanena lolote litokee kwenye maisha yako. Ni mara ngapi umejinenea ushindi? Ni mara ngapi umejitamkia mafanikio? Ni mara ngapi umenena? Kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yako ya kuweza kuamuru jambo lolote litokee na lije kwa speed kuliko kawaida kwenye maisha yako. Leo sema, mimi ni tajiri, mimi nimebarikiwa, mimi nimestawi, mimi ni bilionea, mimi ni mtu mkuu, mimi nina nguvu hata za kuangusha ngome katika jina la Yesu Kristo. Sema, mimi nitastawi na kila kitakachonizuia kitajizuia chenyewe, kila kitakachonilaani kitajilaani chenyewe, kila kitakachoniroga kitajiroga chenyewe, kila kitakachonionea kitajionea chenyewe, kila kitakachofanya mambo mabaya kwenye maisha yangu kitajifanyia chenyewe. Mimi sina time nayo. Nitazidi kusonga kwa jina la Yesu, nitazidi kustawi kwa jina la Yesu, nitazidi kuinuka kwa jina la Yesu. Nitakuwa mtu mkuu, nyota aliyeng'ara na atakayeng'ara na milele nitang'ara kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mshindi, mimi nimebarikiwa, mimi nimestawi, sitoteseka tena. Acha mateso yateseke yenyewe, acha ugonjwa ugonjweke wenyewe, acha kila kinachokuumiza kiumie chenyewe. Wewe enjoy maisha na Mungu, anza kuona ushindi, anza kukiona kibali, anza kuona kustawi, na maisha yako yote hayatorudi nyuma. Utaanza kupanda kwa speed na kwa ghafla utakuwa nyota na mtu aliyestawi sana hapa duniani. Pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea kuinuka na kuwa nyota inayong'ara hapa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.